Mafanikio kama kanisa la mahali pamoja kama hivi, au kama familia ya baba na mama, au kama familia, kampuni, biashara. Amen. Hatua saba za mafanikio kama kanisa. Haya yote nasema kweli ni ule mtaji uliopata Jumapili kwenye mahubiri ya mchana ya kuhusu ukimwi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Shemasi, nisaidie kupokea watu huko nje, wakaribishe kwenye ibada, si wao wana mahitaji yao. Okay, wasikilize, wape majibu yao. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hatua saba za mafanikio kama kanisa, kama familia, au kama kampuni, au kama biashara, au kama watu ambao wamepatana kufanikisha jambo lao fulani. Kuna hatua saba tutaziona, na hizi hatua saba tutajifunza sana kupitia Joshua wa kwenye Biblia. Amen.
Amen.
Tutapitia kwa Joshua. Baadhi ya watu wana utashi kwenye akili zao, yaani wana utashi kwenye akili zao. Sasa mtu ambaye ana utashi kwenye akili anatofautiana na Joshua, lakini wengine wako kama Joshua. Amen.
Amen.
Wengine wako kama Joshua, wana kusudi kwenye mioyo yao. Amen.
Amen.
Wana kusudi kwenye mioyo yao, na wengine tutawaangalia wana wa Israeli, kizazi kizima cha Israeli walikuwa wanataka bila imani ya kutenda kazi au kutendea kazi yale wanaoyaamini. Unaona, walikuwa kizazi kizima cha Israeli walikuwa wanataka.
Amen.
Kuna mtu, mimi nataka hivi, mimi nataka hivi, mimi nataka hivi, mimi nataka hivi. Sasa huyo mtu anataka, lakini hana mfupa wa kutenda. Amen.
Amen.
Hana mfupa wa kusubutu, hana matendo ya kile anasema, yaani ana maneno, hana matendo. Kwa lugha nyingine, walikuwa hawana imani ya kutendea kazi yale wanayoyaamini, ili walikuwa wana imani isiyo na utendaji.
Amen.
Jumapili tulipewa mtaji mzuri sana. Vile tunavyokiri ndo tunakuwa hivyo. Mfano, ili niendelee, katika Biblia baba yake na Yohana Mbatizaji alikuwa anaitwa mzee nani? Alikuwa anaitwa mzee nani baba yake na Yohana Mbatizaji? Alikuwa anaitwa mzee Zekaria. Alikuwa kuhani, alikuwa kuhani wa zamu. Huyu baba alikuwa hajajaliwa kupata mtoto na mke wake, na umri wao ulikuwa ushakuwa mzee, walikuwa umri umeenda sana. Biblia inasema zamu ikamwangukia mzee Zekaria kuingia hekaluni kutoa za ibada. Alipoingia patakatifu patakatifu kutoa ibada, kule kule akatokewa na malaika, na malaika akamwambia salamu. Naye akaitikia akasema, Zekaria, mkeo atachukua mimba naye atazaa mtoto wa kiume. Yule baba akaanza kuleta shida patakatifu patakatifu, anaanza kukiri kama tulivyohubiriwa Jumapili, akaanza kuzungumza tofauti. Inawezekanaje? Mke wangu ni mzee sana na mimi ni mzee sasa. Unaona, malaika akapambana naye Wa siku malaika akamwambia hivi, tazama, utakuwa bubu mpaka mambo haya yote yatakapotokea.
Amen.
Unaona? Angalia sasa, hii ndio ambush. Haya ndio matokeo ambayo utakuwa nayo. Utakuwa bubu mpaka mambo haya yatakapotimia. Nataka kusemaje? Kuna mambo mengi Mungu amesema na sisi kwenye huduma hii. Mungu amesema nasi kwenye unabii wakati wa ibada. Mungu amesema nasi wakati Roho Mungu amewavuvia watu. Vile ni vipawa. Mungu amesema nasi kupitia ndoto mbalimbali. Amen. Mungu amesema nasi kwa njia mbalimbali. Lakini uwezo wetu wa kuamini unapokuwa mdogo, hatuna budi nasi tutafanywa kama baba yake na Yohana Mbatizaji. Tunaweza tukawa mabubu mpaka mambo yote yametokea. Sasa hatutaki hilo litukute. Lazima tuchukue wajibu. Jumapili Mungu alisema nasi kwa namna ya ajabu sana kwamba lazima tuamini na lazima tutende. Lazima tuseme na lazima tuamini. Na kama tunaamini lazima tutende yale tunayaamini. Amen. Kwa hiyo baba yake na Yohana Mbatizaji alipotoka patakatifu pa patakatifu, anatoka anaongea na ishara, hasemi tena, maneno hayatoki tena, yuko tu vipi? Vipi? Kumbe ameambiwa hivi, hataongea tena mpaka yale Mungu amesema naye madhabahuni yametokea. Ndivyo ilivyo kwangu na kwako. Leo Mungu amesema nami kwa namna ya ajabu sana. Mungu ameijia dunia kwa upya. Mungu ameitembelea dunia kwa upya. Sasa unaweza ukageuka kushoto, unaweza ukageuka nyuma, unaweza ukaanza kuangalia anakujaje. Mungu anataka kukutumia wewe. Mungu anataka kututumia sisi. Mungu anataka kututumia sisi kuleta mapinduzi. Sasa mimi na wewe tusiwe kama kizazi kile cha Israeli. Walikuwa wana neno la kutaka, lakini hawakuwa na imani ya kutenda yale wanataka. Amen. Yaani hawakuwa na vitendo vinavyopelekea kuonesha wanataka. Kuna watu wanataka lakini hawana imani ya kile wanachosema wanataka. Na kuna watu hawana matendo ya yale wanayoamini. Tutaelewana taratibu. Amen. Kwa hiyo Mungu kwa kuwa yuko kazini, lazima tuanze kuchukua hatua. Okay, tunaendelea. Joshua aligeuza utashi ukawa ardhi. Amen. Utaniona taratibu. Ukawa miji. Amen. Ukawa maskani. Amen. Ukawa mali inayoshikika. Joshua aligeuza utashi. Yeye hakuwa tu na utashi, nataka, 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 lakini alitumia ile nataka ambayo ni utashi akaibadilisha ikawa ardhi, eneo. Maana Mungu alimwambia hivi, baada ya siku hizi tatu Joshua, utauvusha huu mkutano mkubwa mto Yordan, utawatoa hapa. Musa alikuwa amekufa. Maneno haya ninayokuambia jioni hii, ujumbe umekuja leo wakati hili somo nimeliandaa kwamba Mungu ameijia dunia kwa upya. Kuna wahubiri tulikuwa tunawajua hawapo, sio kutokuwepo kwao sasa na kila kitu kimeisha. Sasa Mungu anataka kuinua kizazi kipya kinachomtegemea yeye. Mungu anataka kuinua watu dhaifu kama mimi na wewe, atutumie kuleta mapinduzi tena. Huo ndio ujio wa Mungu duniani tena. Atatumia vyombo dhaifu. Kuna watu watasema wewe, walikuwepo wahubiri fulani fulani, na ndio hali ambayo Joshua alipambana nayo.
Joshua anapoitwa na Mungu aondoke, auvushe mkutano mzima wa wana wa Israeli waivuke Kanani, maana eti waivuke Yordani. Kile ndio kilikuwa kitisho. Amina. Kile ndio kilikuwa kitisho kwao, na Musa alifia hapo. Kwa hiyo na ndio alikuwa na maono, ndio alikuwa na ufunuo wanakokwenda. Amen. Ndio alikuwa na maono ya kule wanakotakiwa wafike, wakakae, wakatumike. Ndio alikuwa na mafunuo ya Mungu anataka wakamtumikieje huko. Akafa njiani, hajafika. Alikufa mtumishi, lakini mpango wa Mungu haukufa. Amen.
Amen.
Alikufa mbeba maono, lakini maono yalikuwa hayajafa.
Amen.
Na sifa ya maono ya kweli yanatakiwa yadumu vizazi zaidi ya vinne. Maono yoyote ya kweli, sawa, yanatakiwa yaende vizazi na vizazi. Kama wewe umeitwa, lazima uache matokeo kwenye vizazi. Kama Mungu amekupa kipawa, kama Mungu amekupa karama, lazima hiyo karama yako ilete athari kwa jamii, ilete uambukizo, ilete matokeo, ilete mapinduzi ya kitabia na kimaisha. Amina.
Amen.
Hicho ndicho kipawa, hiyo ndiyo karama, huo ndiyo uwezo, huko ndiko kupokea uwezo utokao juu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo Joshua, mtihani wa kwanza aliokabiliana nao ni wale wale aliokuwa nao, sababu walisema hivi, wewe Joshua unasema Mungu amekuambia utuvushe Yordani, Musa mwenyewe amekufa, wewe unajuaje haya mambo? Watu wanaweza kukusema wewe unataka kuniambia nini? Wewe unaweza kufanana na mtume fulani, unaweza kufanana na nabii fulani, unaweza ukasimama ukafanana na mchungaji fulani. Watakuja kutaka kukulinganisha. Sasa wakati wanataka wakulinganishe na watumishi fulani fulani, wewe hapo usikae. Mwito wa Mungu hauangalii nani ana jina kubwa. Mwito wa Mungu unaangalia nani anaheshimu wito wa Mungu.
Amen.
Mungu anamwangalia anayetii. Mungu anaangalia anayekubali. Mungu anaangalia anayetenda. Mungu anaangalia anayeitikia mwito wake.
Amen.
Naomba uwe wewe na mimi tuitikie mpango wa Mungu ambao anao kwetu.
Amen.
Kwa hiyo tunaona kwamba